Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Radio TaaBoraFM, karibu sana katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 18 Februari mwaka 2025, ikiwa ni siku ya Jumanne ya juma la sita la mwaka C, mwaka wa Kanisa. Ndugu zangu, leo wanafunzi wameshindwa kutumia uzoefu wao wa kuwa karibu na Yesu katika kuelewa mafundisho na kumuelewa Yesu. Hivi basi, katika ujumbe wa siku ya leo tunaalikwa kujibidisha katika kumuelewa Yesu. Wapendwa, masomo ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6 aya 5 hadi ya 8 na sura ya 7 aya ya kwanza hadi ya 5. Na somo la Injili natoka katika Injili ilivyoandikwa na Marko sura ya 8 aya 14 hadi ya 21. Kabla ya kuendelea na tafakari yetu, tusikilize kwanza somo la Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko sura ya 8 aya 14 hadi ya 21. Wakasahau kuchukua mikate, wala chomboni hawana ila mkate mmoja tu. Akawaagiza akasema, angalieni, jihadharini na chachu ya Mafarisayo na chachu ya Herode. Wakabishana wao kwa wao kwa kuwa hawana mikate. Naye Yesu akatambua, akawaambia, mbona mnabishana kwa sababu hamna mikate? Hamfahamu bado wala hamjaelewa? Je, mioyo yenu ni mizito? Mna macho lakini hamuoni, mna masikio hamsikii, wala hamkumbuki? Nilipoivunja ile mikate mitano na kuwapa watu 5,000, mlichukua vikapu vingapi vimejaa vipande? Wakamwambia, 12. Na ile saba kuwapa watu 4,000, mlichukua makanda mangapi yamejaa vipande? Wakamwambia, 7. Akawaambia, hamjafahamu bado? Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Ndugu zangu, katika somo la kwanza Mwenyezi Mungu ameona maovu ya wanadamu kuwa ni makubwa duniani na kwamba kila kusudi analofanya moyoni mwake ni baya tu siku zote. Hivyo Mungu anaiadhibu dunia kwa gharika kuu. Nuhu, kwa kuwa alikuwa ni mwenye haki mbele ya Bwana katika kizazi kile, anaagizwa atengeneze safina na kuingia yeye na jamaa zake pamoja na wanyama wote walio safi, ajitwalie saba saba, mke na mume, na wasio safi wawili wawili, mke na mume, pamoja na ndege wa angani saba saba, mume na mke, ili kuhifadhi hai mbegu juu ya uso wa nchi. Ndugu zangu, mwanadamu anajisahau na kumwacha muumba wake na kuigeukia dunia hadi Mungu anaamua kuusafisha ulimwengu kwa maji. Hata hivi sisi mara kwa mara tunamsahau Mungu na kuigeukia dunia pamoja na miungu ya dunia na starehe na anasa za dunia. Hivi tunaalikwa kumrudia Mungu wa kweli na kuacha kumsahau Mungu wa kweli. Hivi Mwenyezi Mungu aliamua kuuosha ulimwengu kutoka uovu na kuuangamiza kwa maji, lakini pia alitumia maji hayo hayo kubatiza uzao mpya kupitia Nuhu kwa maji hayo hayo. Ndugu zangu, sehemu ya Injili tuliyoisikia ni mwendelezo wa Injili ya Marko sura ya 8 aya ya kwanza na kuendelea, ambayo inaeleza miujiza wa Yesu kulisha watu 4,000 kwa mikate 7 na visamaki vichache kadiri ya mwinjili Marko. Mitume walisahau kuchukua mikate na chomboni walikuwa na mkate mmoja tu, na hivi walianza kubishana. Yesu akawaambia, jihadharini na chachu ya Mafarisayo na Herode. Wao wakaanza kubishana wao kwa wao kuwa hawana mikate. Hakika sehemu hii yatuthibitishia uhalisia wa fikra za mitume ambao wanashindwa kutumia uzoefu wa kuwa karibu na Yesu ili kumjifunza, kwa sababu kwa hakika mkate wanaozungumzia wao sio sawa na anaozungumzia Yesu. Kimsingi, ndugu zangu, chachu ya Mafarisayo ni ile ya kutafuta miujiza na ishara itokayo mbinguni kwa kumjaribu Yesu, kitendo ambacho kilimfanya augue moyoni na kusema kizazi hiki hakitapewa ishara, na hivyo akapanda chomboni kwenda hata ng'ambo. Rejea Injili ya Marko sura ya 8 aya ya kwanza hadi ya 13. Wakiwa chomboni, Yesu anawaambia mitume, mnabishana kisa hamna mkate? Mmesahau nilipoivunja ile mikate mitano na kuwapa watu 5,000? Je, mioyo yenu ni mizito?
Mna macho lakini hamuoni, mna masikio lakini hamsikii. Kwa hakika Yesu anawakumbusha miujiza aliyokwisha tenda ili wamjue yeye ni nani na kwamba alikuwa anawafunulia siri ya ufalme wa mbinguni na kuwalisha kwa mkate wa uzima. Kwa kweli njaa si kitu mbele ya Yesu. Mitume wanashindwa kuelewa, wapo na chakula cha uzima, wanatawaliwa na hofu kutokana na ugumu wa moyo na wanashindwa kuelewa maneno na matendo ya Yesu. Na hivyo basi Yesu anawakumbusha namna alivyoulisha umati na kuwaondolea mashaka yao. Kwa hakika mkate mmoja waliokuwa nao ulikuwa ni Yesu mwenyewe aliye mkate wa uzima, kama Yesu mwenyewe anavyotufundisha na kutufunulia kwenye Injili ya Marko sura ya 14 aya 22. Ndugu zangu, hata sisi tunayo hofu kubwa, kwani tunakosa uzoefu wa kiimani na kiroho kwa mambo mengi ambayo Yesu anatutendea mara kwa mara katika maishani mwetu. Kwa mfano, ni mara ngapi umekuwa ukiumwa na kupona? Ni mara ngapi umesaidika? Kwa nini changamoto ulionayo sasa inakupa hofu? Uelewi bado? Ndugu zangu, nawaalika kumtegemea Yesu na kuwa na imani naye, na tuache kusumbuliwa na mahitaji ya muda tu kama njaa, kiu. Japokuwa ni ya muhimu, tukimbilie mkate wa uzima kwa ajili ya wokovu wetu. Ndugu zangu, tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateri Erick Kimario kutoka Jimbo Kuu Katoliki Arusha, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika seminari hii kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Jimbo Kuu Tabora. Tumsifu Yesu Kristo.